Ukiwa unataka kumwomba Allah lolote, usiikimbilie tu kwanza rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, au rabbana taqabbal minna, usikimbilie hivyo. Anza kumsifu, anza kumsifu alhamdulillahi rabbil alamin, alafu mswali nani? Mswali Mtume, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rabbana atina fi dunya hasana. Hata mitume walikuwa hivyo hivyo. Nabiyullahi Yusuf alipotaka muomba Allah tabaraka wa taala, kwanza alianza kumsifu Allah, rabbi qad ataitani minal mulk wa 'allamtani min ta'wili al-ahadith fatira samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Kaanza kumsifu, ewe Allah, hakuna mola wangu zaidi ya wewe, wewe ndo mmiliki wangu, wewe ndo mwendeshaji wangu, wewe ndo msimamizi wa mambo yangu yote. Akamsifu Allah, akamsifu Allah. Mwisho akamwambiaje? Mwisho akamwambiaje? Alhiqni bisalihin. Allah, sasa naomba niunganishe na nikusanyishe na watu wema. Lakini kaanza kumsifu kwanza, umeumba mbingu na ardhi, wewe Allah, wewe ndio walii wangu, wewe kadha. Kamsifu, kamsifu. Maana yake ni ile alhamdulillahi rabbil alamina. Lakini hata binadamu unapomlilia, unapomtaka nini, uwezi ukamkashifu alafu ndo kanini, au waenda tu wewe hata mazungumzo una bwana, nimekuja leo nikopesha 20,000, utaambiwaje? Mimi sina. Lakini umeenda kwa mtu umwambia, umeona bwana, nje kutembelee ndugu yangu, kwa sababu majirani sisi kutembelea na jambo zuri, sija kuona siku nyingi, pia nilihisi labda waumwa, lakini kumbe mzima, na shukurani kwa Allah tabaraka. Bwana, wajua huko nyumbani pia watoto leo hawako vizuri. Yule bwana hata kama yuko mbali ataanzaje? Ah, bwana hapa na 10,000 hapa 20 sina ndugu yangu anakubali. Lakini wewe waenda tu hamjaonana siku zote, waanza bwana, nimekuja unipe 20,000, atakwambia sina. Mchombeze chombeze kidogo. Kwa hiyo dua tunapomwomba Allah, walillahi mathalul ala, tunapoomba dua lazima kwanza tumsifu Allah na tumswalieni mtume, alafu ndo tuchomekee.